Watu wote wanamuona, waliolia wamelia, walioshangaa wameshangaa kwamba ni ajabu, mtoto kama huyu anaweza kufanya kitu kama kile. Na wanakuja mashehe wanasikiliza, wanasema hii
Bakari, nakuomba Sheikh Bakari, kwa hisani yako, huyu ndiye alizalisha kiwanda cha mashehe. Kumbe ameambatana na mashehe wengi Sheikh Othman. Sheikh Othman, sikufikiri na mimi na tabia ya kuheshimu mashehe, lakini hapana, umenizidi. Mbona kama mjui Sheikh? Sheikh, mimi hukujuani, salamu alaykum. Sheikh hatujuani?
tunajuana sana.
Hapana, naona sura sio mzuri. Huyu shehe nimpe kazi. Shehe, nakupa kazi.
Allahumma salli ala
Wote hawa mnaona wanasimama na wote wamecharaza bakora na shehe. Sala la Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Hawa wameonyesha mfano. Shehe amekuja, wote wamesimama. Nimeelewa, mmesoma kitu. Unamwona shehe, wewe unakaa tu, simama unamsalimia shehe. Umeelewa sijui Waislamu? Nimeombe shehe, huyu simwamrishi. Shehe, nakuomba japo dakika tatu, hebu mweleze Othman Michael ni nani au alikuwa nani? Watu wengi hawamjui Sheikh Othman Michael. Tafadhali, wewe unamjua vizuri Sheikh Othman Michael.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhadirun, kwanza nashukuru Imamu Mkuu Sheikh Suleiman maarufu, kila nikija hapa, kila nitakavyojibana bana, lakini lazima atanichomoa nilipo ili nifike. Ni zile zile dalili za ucha Mungu. Allah ambariki, amzidishie kheri, ampe umri mrefu wenye na kheri. Lakini yote kwa yote, Sheikh Othman Maiko nadhani yeye ndiye chanzo naye cha kwamba amjulishe Sheikh Suleimani kwamba mwalimu wangu yupo, ili mradi kama kuna wasionijua basi waweze kunijua, ndio jambo kubwa. Huyu Sheikh Othman naye Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amzidishie ufahamu wa ziada ya huo alionao, atupe faida na auelimishe umma uweze kunufaika kwa maneno yake insha Allah. Na pia nimepewa kwamba nitoe mukhtasari wa Sheikh Othman Maiko, lakini nimekaa nyuma kwa sababu za kiafya. Baadhi yao wanajua nimekaa nyuma kule kwa sababu za kiafya. Kama namuelezea huyu siwezi kumaliza historia yake mpaka kesho, kama namuelezea kwa vile ninavyomjua. Lakini kiufupi tu maneno aliyozungumza katika khutba, nimeinama bila kujijua, nikahisi hisi, yani kuna ile hali mwanadamu inakutokea kwamba yani sijui ni msisimko, sijui ni kitu gani, ili mradi ala kuli hali, yani mauhub aliyompa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye anayejua. Lakini khutba ilikuwa ni nzito sana, nzito sana. Sasa kidogo ilikuwa kwanza niwakumbushe au nitoe irshadati, kwa maana kawaida tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuko siku za mwishoni. Siku za mwishoni kwetu sisi kikawaida Inavyotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anakaza shuka lake kwenda kukesha, kwenda kufanya itikafu sehemu mbalimbali, lakini sisi tunakuwa kinyume, kila linapokwenda mwisho sisi ndio tunazidi kulegeza. Ndio ilivyo, sisi tunazidi kulegeza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Al-aya. Mimi si fasaha wa kuzungumza, lakini imenigusa nikaona kidogo na mimi nichomeke hii aya mahala hapa, huenda nasi tukanufaika sote. Mwenyezi Mungu anasema wala msirudi nyuma, wala msiwe, wala msikae nyuma kwa ucha Mungu wenu, mkawa kama yule mwanamke ambaye alikuwa akisuka ukili wake au akisuka kambaa. Baada ya kutumia akili, fikra, nguvu kubwa, anafika mwisho ameufuma ule mfumo, yani ile kamba ameisuka vizuri, lakini baadaye anaufumua, anaanza tena. Sasa na sisi nasi nukta ndogo hii, haya maneno aliyozungumza Sheikh Othman tusiache hapa hapa, tuyaendeleze. Taqwa Allah. Haya maneno na hii Qur'ani, hii Ramadhani, matendo tuliokuwa tunayafanya isiishie hapa hapa, ikawa kama yule mwanamke ilikuwa ni mji wa Maka ule, huyo mwanamke ilikuwa ikionekana kama vile mukhaffaf, akili yake punguani kidogo, afanya kazi kubwa kweli kweli. Kama zamani tulikuwa tukitumia vitanda vile vya kamba. Sasa ile kamba ile inasokotwa vizuri. Sasa yeye afanya kazi hiyo, aisokota kamba ya kukaribia kitanda kizima, alafu ifumua tu. Sasa mfano huo tusije tukawa sisi twaswali, twafunga, twasikiliza mawaidha, alafu twayaacha tu, ndio twayarudia yale. Kwa hiyo naomba hapo kidogo tupafanyie kazi. Mimi si msemaji, hawa Sheikh Uthmani au wenzake anajua, nao pia ni mahodari, nao ni wasemaji. Ni ile tu kwamba kwa sababu wamekuja mjini na ile misemo misemo ile kwamba jogoo wa shamba hawezi kuwika mjini, lakini ni misemo tu ya Kiswahili, ni misemo tu kama kunogesha nogesha maneno, lakini naweza msimamisha mwingine ukimwacha Sheikh Uthmani pia tukapata istifada, ila kwa sababu ya kuokoa muda nadhani naomba patosheleze hapo. Niseme tu, asema lau mfalme, asema kwenye ile shairi asemaje? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ikiwa mfalme hakwenda, inaanzaje? Fadahu fadaulatuhu dhahiba in lam takun in kana malikun idha malikun lam takun dhahiba fadahu fadaulatuhu dhahiba. Kwenye milango ile ya saji na masala ya badii, kwa maana najivunia na mashekhe wanajivunia, hata nsiposema si wasemaji wapo. Kwani mimi kazi yangu bora nikae tu pale nizungumze zungumze na wale watoto lugha zile ndogo ndogo za kawaida, alafu baadaye nao waje wachipuke. Na hata hapo nilipo nao baadhi yao mashallah, na hata hapa hapa Dar es Salaam wako vijana. Sasa mmoja yuko Msumbiji, naye anafuata kaka zake, lakini kiumri yeye, ila mmoja ambaye ni mtu mzima sana, almarhum Sheikh Muhyiddin, amekufa, amefariki.
Wiki mbili zilizopita, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni mtu mzima takriban miaka 70, lakini amekaa akapiga goti kwangu mimi, pamoja na kwamba ni kijidogo, lakini nami pia wakubwa wamesoma. Kwa hiyo ama Sheikh Othmani, moja tu nikupe, katika wanafunzi wote kulikuwa na wakubwa zaidi ya hawa yeye, alafu Mungu alimpa kama anavyoonekana mbele lake hivi sasa, tena naona amevimba, lakini wakati huo maana yake ndio mpaka mwenyewe hakumsahau kuhusiana na habari ya bakora. Kila atakaposimama lazima atalizungumza hilo, nikiwepo basi. Na kweli alhamdulillah ilikuwa si haba, nikichapa chapa kidogo. Sasa katika wanafunzi wote mimi nimekaa pale wanafunzi zaidi ya 300 na kuna wakubwa wao mara mbili yake, lakini katika wanafunzi wote huyu ndio nilompandisha kwanza mimbari.
Takbir.
Ile kuisoma khutba nimewapa darsa karibu watu 40, lakini namsikiliza huyu, namsikiliza huyu, namsikiliza huyu, mwisho wa siku nikaona chuma hicho. Tena jinsi alivyokuwa hilo jimbo lake, ilikuwa akisimama kama pale hapo amuone. Miongoni mwa sifa yake, pamoja na kwamba ni nini kidogo, sio kwamba ni ya tasghiri, ni ya fahari kwangu mimi, ni ya fahari, ni ilmu. Basi namwekea stuli, anapanda, ndo anasoma khutba, watu wote wanamuona. Waliolia wamelia, walioshangaa wameshangaa kwamba ni ajabu, mtoto kama huyu anaweza kufanya kitu kama kile. Na wanakuja mashekhe wanasikiliza, wanasema hii ni khutba. Kwa miongoni mwa sifa zake ni nyingi shekhe, ni nyingi.
Imetosha.
Basi inshallah, barakallahu.
Imetosha. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
Shukran sana.